Karibu ndugu mpendwa katika kipindi cha Ukweli, na hii ni Nguna Media. Kuna wakati lakini pia kuna muda pengine ulishai kukaa ukajiuliza sana ya kwamba mbona mimi najaribu kufanya kitu moja mbili tatu lakini sifanikiwi, ama tatizo inakuwa ni nini? Ni nyota sina, ama labda ni mazingira fulani labda sina, ama uhalisia labda wa kitu fulani labda nimekosa na vitu kama hivyo. Jambo ambalo nataka nikuambia kwamba kufanikiwa kupo kwa kila mmoja, lakini sio kila mmoja anaweza akafanikiwa mazingira sawa na mwenzake. Kwa hiyo hapa nitakwenda kukuelezea vitu mbalimbali, lakini pia nitakwenda kukupa siri ambayo wewe mwenyewe inatakiwa uweze kuifikiria, lakini pia mshirikishe na mwenzio ili hii makala iweze kukusaidia kwa namna moja ama fulani, ikupe akili mpya lakini pia na upeo mpya ili uweze kuyafikia mafanikio yako kwa namna fulani, ama tunasema kwa wepesi zaidi. Unaweza ukawa umeshangaika sana, umeshatafuta huku na kule, hufanikiwi. Kosa sio la kwako, pengine ziko sababu ambazo kimsingi natakiwa ziwepo ama viwepo vichochezi ama visababishi ili mafanikio hayo yaweze kuja katika mfumo wa maisha yako. Tambua ya kwamba sio kila mtu anapopambana ama sio kila mtu anapoanzisha safari yake ya maisha anaweza akafanikiwa. Hapana. Kuna mwingine atafanikiwa ndio, kuna mwingine hataweza kufanikiwa, ni kwa sababu kuna vitu fulani pengine anakuwa amevikosa ama kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa havipo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua mazingira yako kwa kina ili unapoanzisha safari ya maisha katika hali ya kufanikiwa, ufanikiwe kiwepesi zaidi na kwa urahisi zaidi. Moja, haufanikiwi labda kwa sababu haujaoa ama kuolewa ama haupo katika mahusiano. Kitu hichi kinaweza kikakushangaza sana na ukajiuliza kwamba na kwa hali ambayo ninayo ngumu hivi nikaoe ama niwe na mahusiano, tutaishi vipi ama mambo yataendeje? Lakini katika uhalisia, nyuma ya mwanaume ambaye anakuwa ana mafanikio kuna mwanamke, lakini pia nyuma ya mwanamke ambaye anakuwa amefanikiwa kuna mwanaume. Yaani hiko hivi, wakati mwingine inatakiwa uweze kutafuta mtu wa kuweza kusaidiana naye katika hali ya majukumu. Kuna kazi nyingine ambazo mtu unakuwa unazifanya hazifanikiwi, sio kwa sababu haujitumi, ndio unajituma, lakini hauna mtu wa kuweza kukutia hamasa. Licha hivyo, hauna mtu ambaye unaweza ukamwachia majukumu mengine ili wewe unapoenda kwenye hiyo kazi uwe na ufanisi mzuri zaidi, ama tunasema akili yako iweze kuwa inafanya kazi vizuri ama iwe katika hali ya usahihi. Ndio maana hapa kwenye mahusiano, lakini pia na mazingira haya ya kuoa ama kuolewa, ni muhimu kuweza kumshirikisha Mungu ili upate mtu ambaye ni sahihi. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza akafanikiwa akiwa peke yake. Wakati mwingine huwa tunahitaji kuweza kuunganisha nguvu ya pamoja, hasa katika mazingira haya ya mahusiano, ili mtu uwe na lengo moja, uwe na ndoto moja. Na katika swala zima la kuoa ama kuolewa ni kwamba ikitokea umepata mtu ambaye ni sahihi, lakini pia ukaweza kuishi naye mkapambana kwa pamoja mkavumiliana, basi panaweza pakatokea kitu kikubwa sana, maendeleo yakaja kwa wepesi zaidi ama mafanikio yakaja kwa wepesi zaidi, kwa sababu nyinyi wote wawili kunakuwa na nguvu ambayo mmeunganisha, lakini pia huyu kutafuta huku na wewe kutafuta huku, basi mkija kukutana kwa pamoja mnaweza mkaanzisha jambo ambalo likawa ni zuri la mafanikio. Kwa hiyo kuna wengine huwa wanafanikiwa wakiwa wameingia kwenye ndoa, ama kuna wengine wanakuwa wanafanikiwa, ama tunasema kuna wengine wanafanikiwa wakiwa katika mahusiano, kwa sababu atapata muda wa kuweza kuiangalia kazi yake, lakini pia mambo mengine yatakuwa yanakwenda. Hebu niambie kwamba labda pengine unafanya kazi ambayo inakuhitaji uweze kushiriki huko masaa zaidi ya 24, ama tunasema ni kazi ambayo inakuhitaji upumzike ndani ya masaa kadhaa tu, alafu masaa mengine uwe katika hiyo kazi. Sasa kama unakuwa haujaoa ama hauna mtu ambaye unaweza ukasaidiana naye, inaweza ikawa ni changamoto, kwa sababu itakuhitaji uweze kutenga muda wa kufanya majukumu mengine ya kibinadamu ambayo ni ya kawaida, lakini na muda wa kazini pia inatakiwa uwepo. Sasa hichi ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukawa unachoka sana, hata akili yako wakati mwingine ukihitaji kufikiria kufanya kitu kingine cha kuongeza kitu kingine inakuwa ni ngumu, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye umebanwa, yani ratiba yako inakuwa imekubana sana. Lakini ukiwa na mtu ambaye utashirikiana naye ama mtu ambaye utakuwa naye katika mahusiano, ni kitu ambacho pia kinaweza kikarahisisha mambo ya kwamba hata kama utakuwa umebanwa huko na ratiba fulani, basi yuko mtu ambaye anaweza kaendeleza maisha mengine. Unaweza kumwachia majukumu fulani, simamia 1 2 3 kiweze kufanikiwa, mimi ninaenda kazini hivyo.
Ndio maana asilimia kubwa ya watu ambao wamefanikiwa ni matajiri. Fuatilia, wanandoa ambazo ndio mchango mkubwa. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza akafanikiwa kwa kupambana yeye kama yeye. Mwingine anahitaji sapoti ambayo inatokana na mahusiano, hasa hasa ambayo yanakuwa yako serious katika swala zima la ndoa ama uchumba na vitu kama hivyo. Lakini hii inakuwa inamtia hamasa kwamba nyuma yangu kuna maisha mengine, yani kuna mtu ambaye anahitaji pia niweze kumpigania, aweze kuishi vizuri, aweze kufanya moja mbili tatu. Kwa hiyo hii inakufanya pia hata akili yako itulie kwenye kitu kimoja, na unapokuwa umeoa ama umeolewa, akili yako lakini pia nidhamu yako itakuwepo, kwa sababu kuhakikisha yale mahusiano yanakwenda vizuri, lakini pia kile unachokitafuta basi kitarudi huku, na wala sio kukitapanya tu, ama tunasema wala sio kukitumia ovyo, kwa sababu tayari una deni kubwa liko nyuma yako. Kwa hiyo hii itakufanya ufikirie zaidi, lakini pia uendelee kupambana zaidi, kwa sababu tayari ipo support, lakini pia kuna nguvu pia iko nyuma ambayo inahitajika iweze kukusogeza wewe mbele kuweza kufikia mafanikio. Lakini pia wakati mwingine tunaweza tusifanikiwe kwa kufanya maamuzi yasiyo sahihi, ama tunasema kukurupuka kuoa ama kuolewa. Hii pia nayo inaweza ikawa ni sababu, hasa zaidi ukiwa umekurupuka. Pengine umeingia katika mahusiano na mtu ambaye sio sahihi, ama tunasema sio mtu ambaye anaweza akakupa hamasa kuendelea kufanya kile kitu ambacho kipo, ama tunasema kile kitu ambacho kinaendelea. Ama pengine nguvu yako kubwa na muda wako mwingi unaweza ukawa unatafuta, lakini kwa ajili tu ya hayo mahusiano, lakini usitafute kwa ajili ya kitu cha ziada kufanya maendeleo, kuleta mafanikio. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia katika engo ya namna hii. Wengi huwa pia wanapotezaga vitu vingi sana hapa, lakini pia wanajikuta wamewekeza nguvu zao nyingi sehemu ambayo inakuja inapotea. Kwa hiyo pia katika swala zima la mahusiano ni la kuwa nalo makini. Unaweza ukawa huko kwenye mahusiano ambayo sio supportive, ama tunasema sio mahusiano ambayo yanakusupport wewe kuweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo yote haya ni mazingira ambayo yanaweza kasababisha wakati mwingine wewe usiweze kufanikiwa. Pengine ilitakiwa uweze kusimama mwenyewe kama mwenyewe, ufanye jitihada 1 2 3 katika mazingira namna fulani, upige hatua kadhaa, ndipo uweze kumleta mwenza katika maisha yako. Lakini kwa sababu ya kukurupuka kimaamuzi, umewahi pengine kuoa ama umewahi kuolewa na kubeba jukumu zito ama kubeba mzigo mzito ambao kiujumla utashindwa kuuhimili katika hali ya kuweza kuyafikia mafanikio mengine ama kutimiza baadhi ya ndoto nyingine ambazo zipo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatafuta pesa, unahangaika huku na kule, lakini kumbe mwisho wa siku vyote unavyovifanya, vurugu zote unazozifanya, zote zinakuwa ni kuhangaikia tu mahusiano, ni kutafuta ya chakula, kuvaa, kushiba, basi imeisha. Lakini mambo mengine unakuta hamna. Kwa hiyo pia kukurupuka kimaamuzi katika swala zima la mahusiano inaweza ikawa ni moja ya sababu ya wewe kutofanikiwa. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana hapa, akili yako inatakiwa iweze kufikiria kwa kina, lakini pia usanuke mapema kabla hujaingia huku. Kwa hiyo unaweza ukakuta umejipa mzigo ambao kimsingi muda ulikuwa bado ama wakati ulikuwa bado, ndio maana unakuta haufanikiwi. Kila kitu unakifanya kwa ajili ya mahusiano yaliyopo. Lakini pia sababu nyingine inaweza ikawa ni kazi husika uliochagua. Hatukatai, wakati mwingine tunahitaji kuweza kufanikiwa ni kwamba tupate kazi ambazo zitakuwa zinatuingizia walau chochote. Lakini unaweza ukawa umechagua kazi ambayo kimsingi ikawa inakubana sana kiratiba kiasi cha kwamba ukawa unashindwa kuendeleza majukumu mengine ya kimaisha kawaida. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe ni mtu wa ofisini kuanzia limezama mpaka linakuja kuamka, wewe ni mtu ambaye muda wote akili yako umeiwekeza katika ofisi, lakini pia muda mwingi unakuwa huko huko. Na formula ya mafanikio jinsi ambavyo ipo ni kwamba uweze kucheza na mazingira yote haya mawili kwa wakati mmoja katika maisha yako ambayo yanakuwa ni binafsi, basi uweze kuplay part kubwa, lakini pia hata katika mazingira yale ya kikazi napo uweze kuplay part kubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatakiwa uweze kubalance, lakini ukiona labda aina ya kazi uliochagua inakutinga sana, napo pia inaweza ikawa ni changamoto ya wewe kuweza kufanikiwa. Ndio maana ukitaka kuja kufuatilia wale watu ambao wamefanikiwa kwa asilimia kubwa, wana kazi ambazo zinawapa muda wa kufanya na mambo mengine, pengine kufanya ufugaji, pengine kuhudumia labda mazingira fulani. Kwa hiyo anakuwa akitoka kazini anakwenda kwenye kazi nyingine. Kwa hiyo anakuwa na mazingira ambayo anaweza akatengeneza huku na huku.
Lakini ukichagua kazi ambayo kimsingi itakuwa inakubana, haikupi muda wala nafasi ya wewe kuweza kutoka nje kidogo ya kufanya kitu kingine, pia inaweza ikawa ni changamoto ya wewe kuweza kuyafikia mafanikio. Kuna wengine ili wafanikiwe wanahitaji vitu zaidi ya viwili, ama wanahitaji muda mrefu sana wa kutosha kuweza kujipangilia wao kama wao, kuhakikisha anatengeneza nafasi nyingine ambayo itakuwa ikileta faida ama maendeleo katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo pia aina ya kazi ambayo unaifanya nayo inaweza ikawa ni sababu wakati mwingine wa wewe kutofanikiwa. Angalia hiyo kazi, je, inakupa muda na wewe kufanya mambo yako mengine? Ndio maana kuna wengine walishatambua hilo mapema, akaachana tu kabisa na ile kazi ambayo pengine alikuwa labda ameajiriwa ama labda ni kazi ambayo alikuwa anamfanyia mtu, akaamua kuachana nayo, akaenda kujianzishia yeye kama yeye, na akajikuta ametoboa ama amefanikiwa, kwa sababu kule alipokuwa alikuwa anabanwa muda, lakini licha hivyo mshahara bado ni ule ule, ama tunasema kiasi cha pesa ambacho alikuwa anapokea ni kile kile. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unafanya kazi sana, unatumia nguvu kubwa, muda mwingi, bado kiasi cha pesa ambacho ulikuwa unakipata ni kile kile. Ndio maana asilimia kubwa ya watu ambao wamejiajiri wenyewe wana nafasi kubwa pia ya kuweza kutengeneza mapato zaidi, kwa sababu anakuwa ana muda, lakini pia anakuwa na uwezo wa kupangilia mipangilio yake mingine ya kimaisha ili mambo yaweze kwenda. Lakini pia sababu nyingine inaweza ikawa ni kukosa kazi ambayo itakuingizia kipato kinachoweza kuendesha maisha yako, lakini pia kupata akiba ya ziada ambayo utafanya uwekezaji ama kuongeza kitu ambacho kinakuwa ni cha mafanikio. Kwa hiyo kama utakuwa umekosa kazi ya kuweza kufanya, ama tunasema utakuwa hauna shughuli yoyote ambayo itakufanya uwe bize katika mazingira ya namna fulani, basi hichi ni kitu ambacho kinaweza kusababisha wewe usifanikiwe. Kwa hiyo jitahidi sana, pambana kadri uwezavyo, walau kuwepo na chochote ambacho utakuwa unakifanya kiweze kuwa ni chachu ya wewe kuweza kufanikiwa. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utaipenda zaidi kazi yako ambayo unaifanya, lakini pia utaithamini. Pengine kwa asilimia kubwa watu wengi huwa hawafanikiwi ni kwa sababu wanakwenda kwenye kazi ambazo hawazipendi, yani amelazimika tu kwa sababu ya hali ilivyo, yani hali imemlazimu aende tu akafanya hiyo kazi, lakini kiuhalisia haipendi. Sasa hichi ni kitu ambacho ni kosa sana, lakini pia ni kitu ambacho kinawafanya wengi wanaanza kazi, mwisho wa siku anaweza akawa anaishia njiani, ama licha ya hivyo anafanya kazi lakini hatilii maanani sana ama haizingatii sana, kitu ambacho kinaweza kikamfanya asiafikie mafanikio kwa wakati ama kwa muda ambao unakuwa ni sahihi. Kwa hiyo huyu mtu atajikuta anafanya tu, lakini sio kwa moyo wake wote, sio kwa kupenda, analazimika. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akawa anajisikia hata uvivu kwenda kwenye kazi, au ndo akisikia hiyo kazi imejitokeza basi akawa anachukia badala ya kufurahia kwamba ninakwenda kutengeneza kipato ama ninakwenda kuingiza pesa, akawa anachukia tena, na kiuhalisia ni pesa hiyo imekuja. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kitu ambacho wewe mwenyewe pia unakipenda, kwa sababu utakipa muda, lakini pia utawekeza nguvu yako pale, lakini pia akili yako itakuwa imetulia katika eneo moja. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha wewe usiweze kufanikiwa kiuhalisia katika mfumo wa maisha yako ni kuwa na malengo mengi sana kiasi ambacho wewe mwenyewe mpaka unapoteza mwelekeo. Asilimia kubwa ya watu ambao wanakuwa na malengo tofauti, yani tunasema anafanya kazi lakini ana malengo mengi sana. Hii inamfanya anawahi kuchanganyikiwa, lakini pia anashindwa kuweza kutulia katika kitu kimoja. Kwa hiyo anajikuta anahangaika, anafanya huku, anafanya huku, anafanya huku. Mwisho wa siku ni kwamba anakuwa hana mpangilio mzuri wa utendaji kazi, lakini pia anakuwa hana mpangilio mzuri wa kusema kwamba nimepata kiasi fulani basi niwekeze sehemu fulani ama nifanye 1 2 3. Kwa hiyo anajikuta akihangaika huku na kule, mwisho wa siku anapoteza nguvu kubwa ama muda mrefu sana katika kuhangaikia mazingira ambayo hayamtengenezei faida ukifananisha na nguvu ambayo anaiwekeza ama muda mwingi ambao anakuwa ameupoteza huku na kule. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kuwa na lengo ambalo ni moja, lakini pia kuhakikisha kwamba hilo lengo umelipigania hadi kuweza kufanikiwa. Ukishaweza kufanya hivyo, basi tambua ya kwamba utakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kufanikiwa. Angalia watu ambao kwa asilimia kubwa wamefanikiwa, huwezi ukamkuta na malengo zaidi ya matano afu yote anahangaikia kwa wakati mmoja. Ndio tunakuwa na malengo mengi, lakini unatakiwa uanze kutimiza moja. Labda umeanza biashara, hakikisha Biashara hiyo unaisimamia, ndio lengo lako la wakati huo. Simama katika hiyo biashara mpaka ifanikiwe. Ikishafanikiwa, unahamia kwenye lengo jingine, napo hilo lengo lingine unalifanya na kuhakikisha nalo pia limetimia, ndipo unahamia lingine. Sasa kuna mwingine unakuta ana malengo mengi, kwa hiyo anagusa huku kidogo, huku kidogo, huku kidogo, mwisho wa siku anachanganyikiwa, ama tunasema anapoteza mwelekeo ambao ni sahihi. Kwa hiyo inatakiwa upambanie lengo moja kwanza litimie, kwa sababu mshika mawili moja huweza kumponyoka. Timiza kitu kimoja alafu kingine kiweze kufata. Ndio maana hata kama ni mwanafunzi unasoma, basi inatakiwa usome kwanza. Baada ya kusoma kwanza ndipo ajira itafata. Lakini huwezi ukawa unasoma huku unafanya ajira, tegemea kwamba kuna kimoja basi kitakosa nguvu, alafu mwisho wa siku kingine kitazidiwa, wewe mwenyewe utachoka ama utaishia njiani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa na lengo moja, usiwe na malengo mengi. Wakati mwingine hufanikiwi ni kwa sababu hiyo, sio kwamba hauna akili, sio kwamba hauna uwezo, ama sio kwamba hauna jitihada. Jitihada unazo, kila kitu unacho, lakini kwa sababu ya kuwa na malengo mengi, alafu licha hivyo kila lengo unahitaji uweze kulifanikisha kwa muda huo huo, hichi ni kitu ambacho kinakufanya usiweze kufanikiwa kwa wakati. Kuwa na lengo moja, lipambanie mpaka lifanikiwe, kisha uhamie sehemu nyingine. Lakini pia wakati mwingine hatufanikiwi ni kwa sababu ya aina ya kazi ambayo unakuwa umechagua. Pengine ni kazi ambayo inahitaji kufanyika na mtu zaidi ya mmoja, lakini unajikuta ukiifanya wewe mwenyewe, kitu ambacho hakikuletei matunda ambayo ni sahihi. Hebu angalia vizuri kazi yako. Hiyo kazi yako ambayo unaifanya, je, ni kweli wewe mmoja unatosheleza? Kama unatosheleza ni sawa, na je, ni kweli inakuingizia kipato ambacho kinatakiwa? Kuna wakati mwingine mtu unakuta unafanya kazi kubwa katika hali ya kuendesha, pengine labda ni kampuni ama labda ni kitu fulani. Kwa hiyo unatumia nguvu kubwa, lakini pia na muda mrefu sana. Kumbe hicho kitu kinahitaji watu zaidi ya moja, lakini wewe umekwenda kusimama wewe kama wewe. Tambua kwamba hapo pia kutakuwa na ugumu katika hali ya kufanikiwa kwa haraka, ama tunasema kwa wepesi, kwa sababu utakuwa unafanya majukumu katika hali ya uchovu, lakini asilimia kubwa utakuwa unafanya kwa hali ambayo ni ya kivivu sana. Labda nitolee mfano wa kazi hizo, mfano kama vile kazi ya uandishi wa habari. Labda wewe mwenyewe unataka uende mtaani ukakusanya habari, wewe mwenyewe unatakiwa uweze kuedit hiyo habari, wewe mwenyewe inatakiwa uweze kwenda kurusha hiyo habari, wewe mwenyewe unatakiwa uweze kuandaa mazingira ya kupima sijui upande huu na huu uko sawa kwenye hiyo hiyo habari. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unapoteza muda mrefu sana katika kupambania kitu kimoja, lakini kumbe kiuhalisia ukiwa na watu wawili watatu, kuna mmoja atakuwa anahangaikia hichi, mwingine hichi, mwingine hichi. Mwisho wa siku mkikusanya kwa pamoja, basi mnaua ndege wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inatakiwa wakati mwingine uangalie aina ya kazi unayoifanya. Je, inahitaji mtu mmoja, yani mimi mwenyewe ninatosha, ama labda inahitaji mtu wa ziada ama kuongeza hapa ili niweze kuwa na nafasi ya kuweza kuendelea mbele zaidi ama kufanya kazi zaidi. Ndio maana inafikia hatua ya kwamba pindi ambapo biashara yako imekua ama labda kampuni yako imekua, wakati mwingine inahitaji uweze kuongeza watu zaidi. Kwa hiyo unaweza usifanikiwe kwa sababu pengine unaamini ya kwamba ukiwa wewe kama wewe unaweza ukapiga ndege wawili kwa wakati mmoja, lakini kiuhalisia utakuta kuna nguvu itapungua sehemu moja alafu itaelemea upande mmoja. Kwa hiyo inatakiwa nguvu iwe ya aina moja pande zote, hivyo ongeza watu kama ni kazi ambayo umebaini ya kwamba inahitaji watu zaidi. Usitake yote yawe ya kwako, wakati mwingine gawana na wenzio ili uweze kufanikiwa kiurahisi. Lakini pia swala lingine linaweza likawa ni nidhamu binafsi ya kuweza kufanya kazi ama kutekeleza wajibu. Pengine inatakiwa kwa muda fulani uwe tayari upo kazini, ama tunasema muda fulani uwe unaifanya hiyo kazi, lakini kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu katika mazingira hayo, hii inaweza pia ikakupelekea hiyo kazi hata kama utaifanya ndiyo usiwe ni mtu wa kufanikiwa. Unakosa nidhamu katika mazingira mengi, inaweza ikawa ni kifedha, inaweza ikawa hata ni katika utendaji wa kazi. Mwisho wa siku ukawa unafanya kazi lakini isilete matunda ambayo yanatakiwa kwa sababu ya nidhamu kushuka. Na mara nyingi ukishakuwa na kazi, ukishajua kazi yako, basi ni muhimu kuweza kuizingatia na kuifanya mara kwa mara ama kila wakati, na uiwekezee nguvu kubwa na jitihada kubwa, kwa sababu tayari ni kitu ambacho ndio msingi wako, ama tunasema hapo ndipo unaweza ukachuma mafanikio yako ama matunda ya kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa na nidhamu. Hakikisha nidhamu yako ipo katika mazingira yote, iwe katika fedha, iwe katika kazi na mazingira yote kiujumla, ili uweze kufanikiwa. Ukiwa ni mtu wa kugusa na kuachia, kugusa na kuachia, tambua ya kwamba unaweza ukawa unahatarisha wewe mwenyewe mafanikio yako, ama muda mwingine ukachelewa tu kabisa.
Katika hayo mafanikio. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia hilo pia na ulizingatie kwa asilimia kubwa. Lakini pia sababu nyingine ni kuendekeza starehe. Asilimia kubwa ya watu ambao wanaendekeza sana starehe ama wamewekeza nguvu zao kubwa katika hali ya kustarehe zaidi, basi kwa asilimia kubwa kuyapata mafanikio kwa wakati ni ngumu. Asilimia kubwa ili uweze kufanikiwa muda mwingi unahitajika zaidi, lakini licha hivyo inatakiwa ujue kujibana. Inawezekana katika bajeti ujue kujibana kwenye swala la muda. Hakikisha muda mwingi unaotumia kufanya kazi ili kuweza kuongeza mapato, lakini pia hakikisha starehe ambazo utazifanya basi zisiwe zinazidi kile kipato ambacho pengine unacho. Unakuta kuna mwingine labda anaingiza 10,000 kwa siku, anaenda anaitumia hiyo 10,000 yote kwa siku, anaona yuko sawa na anaona mambo yanaenda tu kama kawaida. Hilo ni kosa, kwa sababu inatakiwa kiweze kubaki cha ziada ambacho utaendeleza nacho mambo mengine, ama tunasema ndio kitakuwa ni sababu ya wewe kuweza kufanikiwa zaidi, ama tunasema kuleta kitu kingine kipya ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo inatakiwa wakati mwingine starehe zisizidi sana, ama tunasema usiendekeze starehe. Ndio starehe kwa binadamu zipo, fanya starehe lakini kwa kiasi, iwe ni kwa kiasi kidogo. Zikiwa ni za kuzidi, tambua ya kwamba wakati mwingine starehe zinakuwa ni kama addiction, yani inakuwa kama ni madawa ya kulevya yanamzoea mtu katika akili yake. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta unapenda zaidi starehe, unawekeza nguvu katika anasa, unawekeza nguvu katika starehe na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku unakuja unaanguka kwa sababu ulikosa kuheshimu kile kitu ambacho unakifanya, ukaendekeza zaidi starehe. Kwa hiyo starehe wakati mwingine zinatupunguzia kasi ya kuweza kufanikiwa. Ili uweze kufanikiwa pia inatakiwa uweze kubalance mambo katika mazingira yote mawili. Fanya kazi, starehe kidogo, ila kazi iwe ni kubwa, lakini pia hata kama ukipata basi jifunze namna gani ya kukigawanya, kingine kifanye mambo ya maana, kingine kiwe kidogo kwa ajili ya kuweza kustarehe. Hatukatai kustarehe kupo, kwa sababu huwezi jua kuna jambo lingine linaweza likajitokeza likawa na ulazima wewe kuweza kustarehe, mfano kama vile siku maalum, mfano kama vile sikukuu hizi, harusi na mambo kama hayo. Hizi ni siku ambazo huwa tunastarehe ama tunasema tunasherehekea vitu kama hivyo, lakini inatakiwa uwe makini katika maeneo hayo, usije ukaendekeza zaidi starehe, mwisho wa siku starehe zikakuharibia kile kitu ambacho unakifanya ama zikaharibu mapato yale ambayo unayapata. Kwa hiyo hakikisha unachokipata pia kinaendana na uzalishaji, lakini licha hivyo kinakuwepo na ziada ambayo utawekeza ama utaleta kitu kingine kipya katika maisha yako. Yapo mambo mengi ambayo yanaweza yakawa ni sababu za mtu kuto kufanikiwa kiurahisi ama tunasema kutoyaona mafanikio katika maisha yake, lakini kwa haya ni baadhi ambayo yanaweza yakakusaidia kwa namna moja ama nyingine, ama tunasema yakawa yamekupa njia ama mawazo fulani hivi ya wewe kuanzisha safari mpya ya kuweza kutafuta hayo mafanikio. Binya subscribe button, share, like, comment. Kipindi hewani kilikuwa ni Ukweli na hii ni Nguna Media. Niseme asante sana, tukutane katika segment nyingine ambayo tutaongea mambo mengi zaidi.